Pastor Kanyari apange harusi mbio mbaya, alafu Meja ndio atakuwa mtu wa praise and worship na ile ngoma yake ya siaka siaka. Sawa, mbio mbaya.
Mimi nataka Malcom.
Mama ende bersina
Malcom.
akupende.
Amenyekelea sana my love. God damn, ako Canada, si ndio? Omatrack. Malcom. Nimejitolea. Nimejitolea.
What's up everybody, naitwa Crushal na mimi ndio niko manze. Thank you, yes, thank you, I know, I know. Yes. Hey guys bana, mko aje? Mko aje? Sasa mvua imeisha. Mnaweza kuja mnitembe. Makosa imefanyika. Hamwezi kuja kunitembelea guys. We, nyumba 10. No, nyumba 10 is a no. We, unaona penye mwafu alifanyiwa? Unaleta leta watu kwako kidogo, kumbe wanapima tu, wanasurvey tu. Ehe, anaekaga ile pale. Oho, hivi na hivi, ehe, hivi na hivi. Then mafala wakakuja wakaibia mwafu equipments. Mimi saa hii sitaki guests guys. And I'm not saying that mtaniibia or something, man, nasemaga in this life trust nobody. Trust no one. Anyway guys, Marion Naipei guys. Ne? Marion Naipei anaunganisha Wakenya. Ama si Kanyari ana regret. Kanyari ana regret.
Mary naye amenisupport sana. Alinipea do, alinipatia 50K.
50K.
50K. Na amekuwa kusupport hapo katikati. Guy, alikuwa anipigie simu aniambia uko sawa msichana. Kanyari naye anatupenda. Na niambia manza kuja kanisa ni kuja kono ujinga. Tunaenda baby. Lakini Sunday, Sunday tunaenda baby. Sunday kanisani.
Sunday mnaenda.
Vibaya.
Kama ulifanya nini?
Apologize.
Malcom. Tuko threesome. Tumejitolea jo.
Ndio. Mpe moja safi.
Malcom jo.
Mechi. Mechi.
Eh, nakutafuta mzee.
Tumpe show fit.
Tutakudi. Nya.
Hapo. Tutakudinya vizuri. Uje dinya vile tamdinya. Babe, aje dinya.
Malcom kuja Kenya hata wewe umetusinyendeze matrack zako.
Eh.
Malcom.
Ndio.
Mimi si wa Kanyari. Mimi napenda Mboro.
Kabisa.
Malcom please. Malcom.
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 Mara nakutafuta.
Malcom.
Mwambie.
Malcom.
Mpe kitu. Mpe kitu baby.
Ah, shot moja tu.
Peke yake.
Moja.
Mwonje tu. Akuoneshe who you are.
I love your red truck.
Udem. Manze udem ni nini hajatuonesha kama Wakenya? Hata sijui udem ni nini anataka. Manze sahi huwezi kaa 5 minutes ukiscroll pale mneti kama hujaona video ya Marion Naipei akilewa ajijui kidogo wanakisa hapo ndipo na dem mwenzake. Na remember udem, once upon a time she was a victim. Once upon a time, mmesahau guys. Sahi she is the biggest entertainer. After Mbavu ni Marion Naipei guys. Biggest entertainer guys. Wow. Na sasa hata ametoka kwa church ya Kanyari mazee. Yeye ndiye alikuwa usher huko. And I feel like Kanyari, nani, I will repeat, Kanyari was just using this girl to make his church popular. Kanyari is just a clout chaser. Marion belongs pale hivyo kwa rehab. Na hii nayo mwenye anaweza pata tu do apeleke huyo msichana rehab, atakuwa amemsaidia sana. Kwa vitu zenye huyo msichana anafanya pale nje, hata kama ni kutafuta popularity, I don't know what kind of brand itataka kuassociate na Marion Naipei. Hata Gilbey's itajidistance seme, hiyo sio pombe yetu, hiyo hiyo labda ni waragi kutoka huko Uganda. EABL can't be associated with such a brand. Because as we speak, ni kama anataka kuwa brand ambassador wa pombe guys na aluta. Ah, yo. Na huyu dem ati once upon a time alikuwa victim mpaka akafanya ule boys Nasikia kuna certain ministers huku Kenya walienda wakaleta shida huko hivyo US. Uboys akachujwa wax huko hivyo US. Okay, hii ni allegedly, I don't know, but niliona some article hapo hivyo kwa internet. But I'm not sure, allegedly. Ati cause amedhulumu Marion Naipei mwenye ni victim, mother of one, you know Jesus is the one mi nategemea, sijui mtu mwingine. Huyo Marion huyo, that one that was crying during an interview. Huyo mazee sahi mimi nakwambia anakunywa pombe mpaka pombe sasa iko zile za bro uko ni aje? Uko sawa? Marion Naipei mazee, you're still a young lady. Mimi I'm not deputy Jesus or something, but ladies, kuna picha zingine mazee hamfai kuwa mnaoneshana kwa internet. There's a certain way mazee hamfai kuwa mna behave. Ni kama kuna bado video ingine ya dem fulani akijaribu kupandishwa nduthi, amelewa, bubi inatoka nje, huyo boys wake anarudi anairudisha ndani. Siwezi weka hapa juu ni explicit, nitafungiwa nini. But you see where I'm going with this, manze. Mothers, kuna venye women kuna venye wanafaa kujiweka, cause the universe iliwafanya wakuwe au ndo the mothers of the future offsprings. Unaona? So msi kama huyo afai kuwa anajieka in such a way huko kwa mneti, man. Surely. Hata mtoto wake akigrow up atakuwa akiona hizi videos online hapo like, yo, huyu ni mama yangu ama huyu ni fala tu fulani. Sasa sasa pale kwa mneti ametokea akisema, you know what, anataka Malcom amuoe. Ako zile za Malcom mzee, you know what, I love you Malcom, nakupenda. It is Malcom, how many yo. Na akaget attention ya Malcom. Malcom amereply pale akasema, you know what, any vendor mwenye ako na tent, mtu wa keki, watu wa suti wajitokeze, cause hii harusi ya Malcom na Naipei lazima ifanyike na Kanyari asimamie hiyo harusi.
Pastor Kanyari apange harusi mbio mbaya, alafu Meja ndio atakuwa mtu wa praise and worship na ile ngoma yake ya siaka siaka. Sawa? Mbio mbaya.
But anyway, to be honest, I don't know what kind of brand Marion Naipei is trying to build. Because ata build a certain brand around her, which ina entertain watu, yes, but no brand wants to associate with it. Meaning atakuwa celebrity, but she's poor because hana do. Hakuna msee anamdai anywhere cause ya uto tutabia. Then what will happen? Depression ita kick in, cause imagine unajulikana Kenya mzima for the wrongest reasons, if there is such a word. Then hauna do. To make matters worse, ukishalewa you become another person. Utapigwa na depression cause unajulikana kila mahali. Ukiingia TikTok yako notifications kwanza zinahangisha phone. But hauna do, hauna do, hauna do. Come on, package yourself venye Mbavu alijipackage. Package yourself venye Majembe. If truly, truly you want to be a content creator. Naitwa Crushal, na mimi ndio niko manze. See you on the next one. Adios.